Kila baada ya miaka miwili, Baraza la Kupambana na Rushwa Duniani IACC lenye ushirikiano na Transparency International huandaa mkutano unaoleta pamoja mawaziri, wataalamu, mashirika ya kupambana na rushwa na wanaharakati ili kubadilishana mawazo na ujuzi wa namna ya kuendelea na vita dhidi ya janga hili la hatari. Miongoni mwa maazimio yaliyopitishwa na wajumbe katika mkutano wa Washington ni kubadili maadili na utamaduni kwa kutoa mafunzo na kubadili mtaala katika shule kuhusiana na utawala bora. Sheila Masinde ni mkurugenzi mtendaji wa Transparency International nchini Kenya.
Na ndio maana tunasema ya kwamba tunafaa kuangalia swala hili la tabia na maadili, tukianza kutoka nyumbani katika jamii, tunasema ya kwamba the family is a basic unit. Na sasa wakati ambapo mtoto hata kabla aende shule, ni nini, ni elimu gani anafaa kupata katika nyumba kutoka baba na mama na ndugu, na babu na kina nyanya kuhusu masuala haya. Ndio wakati ambapo anaenda shule, hata kama atapata watu ambao wako na tabia ambayo haipendezi, wanaweza kujua kwamba tulipotoka nyumbani tulifundishwa kwamba tabia hii ndio inafaa, ndio saa hizo wanaweza hata kuanza kukataa.
Twalib Mbarak, mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Taifa ya Maadili na Kupambana na Rushwa nchini Kenya, anasema ni muhimu kweli kuelimisha wanafunzi, lakini ni jamii kamili ndio inalazimika kuhusika katika kupambana na saratani hii.
Unajua shida kubwa ya mambo ya kupambana na ufisadi. Unajua ufisadi ni kosa moja ambalo wazungu wanasema yani ni unique offense. Hili ni kosa ambalo halina mtu ambaye analalamika. Kuna mtu anapokea na mwingine anapewa, na inakuwa ni shida. Na shida ya ufisadi ni moja, hakuna kuwa tutamaliza ufisadi kufuatilia kitengo kimoja peke yake. Ni kama useme tukitaka kumaliza uhalifu katika nchi, polisi peke yake. Hiyo haiwezekani. Kila mtu ako na jukumu lake la kupambana na ufisadi. Kuna ule mwanasiasa lazima awe mwanasiasa wa uadilifu. Kuna ule mpiga kura lazima wakati anachagua mpigaji kiongozi ambaye ni kiongozi wa maadili.
Jambo jingine muhimu lilojitokeza kwenye mkutano huo wa Washington ni jinsi rushwa inavyoangamiza rasilimali za nchi za Africa na kusini mwa Amerika, hasa katika upande wa biashara haramu ya madini na ukataji miti. Profesa Augustine Mwendambali, mkurugenzi mkuu wa Tume ya Kupambana na Rushwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anasema hadi hivi sasa walidhani rushwa ilihusiana na kubadilishana fedha peke yake kwa ajili ya huduma moja au nyingine, lakini hawakufahamu jinsi biashara haramu ya madini ni kiini kikubwa cha rushwa.
Tumesema ya kuwa mbele tulikuwa wenye kusadikia kuwa mambo ya rushwa ni inayoangalia tu mambo ya fedha, hela. Sasa tumeona na vita tunayojua ikiyo tushambulia kwenye Kongo, ke huko kwenye madini ni source kabambi, ni inayosaidia wale wenye kuja kutafuta madini yetu kuingiza rushwa kubwa yenye kuwa na criminality, kwa gisi wabebe madini yetu kwa bei chini, na wakibeba kwenye bei chini wananchi wanakosewa na mgini wetu unakosewa. Hiyo ni historia kubwa sana.
Kuweza kukabiliana na matatizo hayo ambayo si rahisi, wajumbe wamekubaliana ni lazima kuwawezesha wanawake na vijana ili wajihusishe zaidi katika vita hivi. Bi Sheila Masinde anasema tatizo moja kubwa upande wa wanawake ni rushwa ya ngono, ambapo wanawake wengi hawapendi au wanaogopa kujitokeza kuripoti kukabiliana na tatizo hilo. Hata hivyo, anasema wameweka mikakati ya kujaribu kubadili hali hiyo.
Tumeweka mikakati ya kwamba haswa kuwaelimisha, kutenga wanawake na kuwaelimisha kuhusu na kuwapea nguvu, kuwapea motisha ili kuweza kuongelea kuhusu masuala ya ufisadi, kuja mbele kuripoti masuala ya ufisadi, kujumuisha na kuhamasishwa na wananchi wengine ili kuweza kupambana na vita dhidi ya ufisadi. Ni muhimu ya kwamba tusiangalie kwamba wanawake na wanaume ni wako pahali pamoja kuweza kuongea ama kuchukua hatua dhidi ya vita katika ufisadi. So ndio kwa sababu saizi tunakuwa na separate Initiatives ili kuweza kuwainua wanawake katika masuala hii ya ufisadi.
Wajumbe wanakiri kuna kazi kubwa kufanya kuweza kupunguza rushwa, lakini wana matumaini kutokana na teknolojia mpya watapata njia nyingi mpya kukabiliana na saratani hii inayorudisha nyuma maendeleo ya watu wengi duniani. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.